Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wenzake na aliyekuwa meneja mahusiano wa TFC marehemu Glory Mziray wamejitokeza kumuaga katika safari yake ya mwisho mazishi yaliyofanyika kijiji cha Chekeleni Mikese wilayani Morogoro. Katika mazishi hayo ya Glory yaliyoongozwa na msaidizi wa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Morogoro Mchungaji Dunia Tengeneza, ambaye alisema kuwa pamoja na marehemu Glory kutangulia, wanadamu wanapaswa kujiandaa wakati wote wanapokuwa duniani.
Katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao nyingi. Tabu zao nyingi. Glory amemaliza safari yenye tabu nyingi. Sasa Mungu amempumzisha. Amempumzisha. Sasa tuliobakia ni sisi tulio hai. Ni sisi tulio hai. Baba yangu Mzee Mziray, mama, ndugu zangu wote, wazee mlioko, wa mama, wa baba, vijana mlioko katika ibada hii, tunaoshuhudia leo kumwaga Glory, ni Glory amemaliza safari yake. Sasa iliyobakia safari ni ya kwetu sisi. Hivi angejua, unafikiri kwamba sasa leo ndio siku ya kwenda kufa? Si angejipumzikia nyumbani kabisa? Angepata nafasi ya kuaga ndugu na jamaa.
Mchungaji Tengeneza amesema ni vyema wanadamu wakaacha mbegu bora ya kukumbukwa duniani, kwani mtu anapoondoka na kuacha mbegu isiyoota hawezi kukumbukwa.
Na ni wachache sana ambao wanapata nafasi ya kuonyeshwa kwamba sasa unaweza kuondoka katika ulimwengu huu. Wachache sana. Lakini tulio wengi hatujui lini tunaondoka. Maisha ya Ukristo yanaleta picha nyingine ya matumaini. Matumaini. Pamoja kwamba kifo kipo na watu watakufa na maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, Ukristo katika imani yetu unatupa matumaini mengine sana.
Alex amewashukuru waombolezaji waliofika kumsindikiza marehemu Glory katika safari yake ya mwisho, huku akisema kwa maisha ya dada yake amejifunza mengi, ikiwepo ya kuishi na watu kwa upendo na furaha.
Alimaliza Morogoro Sekondari mwaka 1994, nakumbuka vizuri. Na baada ya hapo akajiunga na Dakawa High School kusomea History, Geography na Language. Baada ya Dakawa, Glory akaenda kusoma bachelor ya Mass Communication chuo cha St. Augustine University kule Mwanza. Na baada ya hapo akaja Mzumbe akasoma Masters ya Business Administration kama degree ya pili. Na baada ya hapo tena akaamua ongeze degree nyingine ya pili ambapo akasoma tena Masters ya Mass Communication pale Dar es Salaam St. Augustine University. Kwa upande wa ajira, Glory alianza kazi yake pale Dar es Salaam katika kampuni moja inaitwa Africa Online, na baada ya hapo akapata opportunity ya kwenda Arusha katika shirika linaloitwa Farm Africa, na baada ya hapo akarudi Dar es Salaam akapata tena nafasi kama afisa mahusiano katika tume ya kudhibiti ukimwi TACAIDS. Na baada ya TACAIDS akapata tena nafasi ya afisa mahusiano katika Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watoto. Na baada ya hapo akapata tena nafasi katika shirika la TFS la hifadhi ya misitu kama meneja mahusiano.
Lakini ameacha alama kubwa zaidi hata siku jambo hili linamkuta, kwa sababu ni nusu saa tu kabla hajaenda kwenye tukio la kufanya kazi yake, nilikutana naye kwenye korido, tukasalimiana kwa ucheshi kama ilivyo kawaida yake, na yule ni askari, kwa hiyo alisimama pembeni bana mwili na kunisalimia kiaskari.
Kwa sababu nilikuwa namsindikiza mgeni mmoja, nikapata fursa ya kumwambia yule mgeni, alikuwa ni mkurugenzi msaidizi wa wanyamapori Bwana Mande, nikamwambia umekuwa ukisikia sana TFS ikitangazwa vizuri, ikisemwa kila mahali vizuri. Sasa anayefanya kazi hiyo ni huyu hapa. Nikamtambulisha Glory, alikuwa na Margaret, na nikampa fursa Glory akajitambulisha. Na kwa kweli jinsi alivyotamka jina lake ndivyo alivyotamka hata siku ile anamalizia uhai wake. Kwa sababu alijitambulisha, mimi ni Glory Mziray, meneja wa habari na mawasiliano wa TFS. Basi yule mkurugenzi akamkaribisha ofisini kwake, akasema nitakuja. Nusu saa baadaye niko ofisini ndio naambiwa, msaidizi wangu ananiambia, mkuu, umesikia kelele kidogo? Nikasema nimesikia tu mtu akiita gari kwa haraka kwa chini. Akaniambia basi Glory ameanguka, amekimbizwa hospitali.
Alifanya kazi kama kaimu meneja habari na mahusiano wa huduma za misitu Tanzania hadi tarehe 19 mwezi wa pili 2019 pale ambapo mauti yalimkuta akiwa eneo lake la kazi. Marehemu atakumbukwa kwa uchapaji kazi wake, ucheshi, uhodari, uadilifu, moyo wa kujituma wakati wote na kushirikiana na watumishi wenzake. Kwa kweli niseme hivi kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umempoteza mtumishi mchapakazi na mwadilifu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Poleni.
Glory Mziray amezikwa Februari 22, 2019 shambani kwao katika kijiji cha Chekeleni, Mikese, wilaya ya Morogoro.